Katika vitu ambavyo kwamba vimeturegesha nyuma sana sana ni huu ushindani uso kama faida ambao kwamba ndio umetapakaa katika jamii zetu, huku sisi tukishindana na tukitukanana na tukitoana kwenye Uislamu na tukikufurishana na tukiambiana ni watu wa bid'a, hawa ni watu wa hivi. Wenzetu nchi jirani wako katika maendeleo ya kidini. Leo alhamdulillah, ni furaha kubwa sana sana sana. Leo mtu ataona hatua walioipiga wenzetu wa Tanzania, mashaallah. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ambariki Mufti Samahatul Mufti Al-Allama Sheikh Abu Bakr ibn Zubair hafidhahullah wa raah. Kazi anayoifanya Mwenyezi Mungu atamuhifadhi na atazidi kumpa nguvu. Leo Watanzania vijana wapelekwa kusoma minah za kusoma za bure. Leo Watanzania, wewe kuwa katika sehemu yoyote, wewe ni msomaji Qur'ani, kuna wasomaji Qur'ani wako nje wasomeshwa. Wewe ni upande wa sharia ni nini, kuna wanasheria wasomeshwa. Wewe watakwenda kusomea, kuna wanalugha wasomeshwa. Kuna vijana wako sehemu mbalimbali kwa nguvu na kwa utendakazi wao wa uongozi wao pamoja na mufti wao na wasaidizi wake wengine na serikali ambao kwamba wanao. Haya, kuja kwetu sisi Kenya, subhanallah, yani sisi tumeketi, huyu hafai kuingia msikiti wangu, huyu hafai kuja huku, yule ni mtu wa bid'a usikae naye, wale watu wa bid'a msiwalike, wale si watu wa maulidi msiwalike. Wallahi tuko nyuma, tuko namba zero, na kama utaona ni maneno tu shauri zako, lakini wewe najua mimi na wewe tunajua tuko namba zero. Leo hatuoni harakati yoyote ya masomo. Vijana wamaliza mathanawi, hakuna mtu wa kuwasimamia kwenda nje kusoma. Watu tunataka kwenda kusoma, hakuna watu wa kutusimamia. Vijana hawana mustakabali wowote, eh? Na wakubwa wako Kenya huendwa kwenye mikutano Morocco, Misri, Aljazair, Tunis na kwengine kwingi na Imarati, kwenye mikutano yote viongozi wetu wa dini wako, lakini husikii wamepanga kumpeleka mtoto nje wala wamempa huu chance ya kwenda nje. La, mikutano hiyo hiyo ambayo kwamba utakuta wenzetu viongozi wetu mashehe zetu wakenda na Watanzania wako, Watanzania wakirudi upeleka watoto, sisi tukirudi wambo ah, jua haikutoka nafasi. Subhanallah. Jamani, basi basi, tupigeni moyo konde, eh? Maendeleo ya watoto wanaoinukiwa ni bora zaidi jamani, ni dhamana mtu ataenda kuulizwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.